Lakini katika tu kumalizia kwa siku ya leo, tukirejelea kwako, swali ni je, unaona chama cha ODM kikiweza kuingia kwenye uchaguzi wa 2027 na kiongozi wake?
Chama cha ODM ni chama na ni chama kikubwa sana. Maoni yangu ni hivi kwa upande ya chama, kwa sasa bado mapema, na ni sawa chama kama kinaweza simamisha Black Bear ni sawa, lakini kwa wakati huu mimi naona mzee leo aelewa afanye uamuzi moja. Mali kama ni hapa mali yako hapa kwa Samuel utakaye hapo. Hataki tena kuumbushwa chama kiungana na chama cha UDA tu tuende uchaguzi. Manake tumechoka na mambo ya toka hapa tunaenda hapa, toka hapa tunaenda hapa, tumechoka. Eti ile raundi hii tusimame pale pamoja, tutulie pale pamoja. Manake mzee ni mzee anapigania nchi tangu zamani. Mimi nafikiria nimezaliwa 1970 73. Mimi nilijua mzee nikiwa na miaka 14, 1980 around miaka around 1985 86 hapo.
Labda nikikuuliza tu swali moja. 2002 Raila Amolo Odinga akasimama akasema Kibaki tosha. Miaka hiyo yote tumefika 2027. Kumbuka wakati Ruto alisema kwamba hata yeye naye pia alikuwa mwanzilishi wa chama cha ODM. Ifike 2027 kisha baadaye Raila Amolo Odinga ashike Ruto mkono aseme kwamba kupitia chama cha ODM ama muungano wa Broad Based Ruto tosha. Je, nyinyi kama wafuasi wa chama cha ODM ama wafuasi wa baba mtachukulia vipi?
Si tuko sawa, si hatuwezi hata kama Ruto anasema baba baba baba, baba tosha, ama seme ama baba aseme Ruto tosha, tuko sawa sisi. Si hatuna mambo mingi, si tumezoea chama cha ODM, sisi tumezoea baba hata anapofanya uchaguzi anapotoka hapa anaungana na chama kingine, si hatuna mapingamizi, maanake chama ni chetu, mzee ni wetu na Ruto ni wetu na baba ni wetu. Kwa hivyo sisi tuko tayari, bora amani Kenya na pesa mfukoni. Hiyo mambo ya wasema pesa mfukoni, nataka pesa mfukoni. Ile jambo lingine naongezea, sisi watu angalie upande ya shule, upande ya shule sasa sisi tunaumia, upande ya karo hiyo tunalilia sana, pande hiyo tunaumia. Hiyo ni upande pale naweza ambia mzee akikaa na Ruto amwambie atuangalie sisi ni wazazi, tuko watoto university, watoto secondary, atuangalie pande hiyo. Mzee acha mimi kama unaniona mzee, nakwambia mzee Raila, mimi nimekufa na wewe sana, nimeenda maandamano juu yako na umekaa kwa Ruto, umekaa karibu mwenye ako na serikali. Na Ruto mimi namjua Ruto miaka mingi Ruto, na Ruto ni msio ati mtu ambaye ati ni mtu wa kukunja mkono. Sisi tunataka watoto wasome. Sisi wengine kwa ile miaka ambayo tulikuwa wazazi wetu hawakutusomesha. Hatuwezi tena naomba tena mzee, hatuwezi fanana na watoto wetu. Sisi tukua wajinga, tena watoto wetu wakuwa wajinga. Pande elimu na afya, upande wa afya hiyo kitu mzee kana na Ruto. Ruto wewe ndio umemfundisha siasa, na kama umemfundisha siasa, sasa mfundishe vile atafanya nini, ataacha afya hapa chini, mambo ya shule hapa chini. Pia Ruto ni mtu ambaye amesoma. Ruto wewe umesoma na shida, unajua mambo ya shida. Sisi hapa tumekaa mtaani hapa tuko na shida, ndugu yangu. Jaribu angalia watu ambao wako na shida, vile unaendelea na kazi yako, angalia watu wa shida. Na mzee, mimi ndio nilikupigia nilikufanyia nini hapa kuuza chama cha ODM, na sijai kula hata sijawahi sherekea kitu yote mzee wangu, na nimetoa nywele nyeupe, alikuwa kijana mdogo. Mzee, mimi uniangalia hapo vizuri mzee, mimi hata ukiniita hapo kwako nakuja mbio sana, hata na mguu, sio gari, nakuja na mguu mbio sana.
Asante sana, asante sana. Bila shaka ni ujumbe ambao utafikia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga popote pale aliko. Lakini leo hii kwamba ni tarehe ama ni wakati wa kura 2027. Baba Raila Amolo Odinga amesimama amesema kwamba Ruto kupitia chama cha UDA na ODM wameshikana pamoja, Broad Based Government, akasema kwamba Ruto tosha. Je, wananchi watarejelea 2002 aliposema kwamba Kibaki tosha, wampigie Ruto kura ama itakuwa vipi?
Vile watakuwa wametupanga sisi hapa chini, ndio itafanya sisi tukuwe na morale wa kupiga kura. Ile shida tu kwa wananchi tunapitia, hatuna kitu kwa mfuko, hatuna kazi. Ikiwa ni kazi iko, hatuna nini pesa. Ujue kazi hata ikiwa iko na hakuna pesa, utafanya kazi bila kuwa na pesa? Sasa akisema hivyo, ikiwa tutakuwa na pesa mfukoni, sisi hatuna wasiwasi.
Swali lingine ambalo wengi wanajiuliza ni je, wakati Raila Amolo Odinga kupitia chama chake cha ODM alijiunga na serikali wakaingia kwenye broad based government, tuliona hata maandamano yakianza kufifia. Je, ni nini kilifanyika wananchi wakabadilisha nia zao? Ni kwa sababu labda wananchi wana kihenzi sana chama hiki na kiongozi wake, ama labda ilikuwa vipi?
Sisi huwa tunaamini vile baba amesema. Baba akisema, hata wakati tulikuwa tunaandamana, baba akisema kesho mtaenda barabarani, sisi tulikuwa tunaenda, baba amesema. Wakati alienda huko hajatuambia kitu. Sasa ndio sasa sisi tunangojea, sasa ile atasema tu ndio sisi tutafuata vile anasema, lakini kabla hajasema sisi lazima tunangojea tu yeye atasema nini. Hata sisi vile tuko hapo kwa mtaa huwa tunajiuliza baba anasema nini, baba ako wapi? Hiyo ndio tunamuuliza.
Labda tukimalizia tu nikiwapatia dakika kama moja moja kila mmoja, mkaweze tu kuelezea ni labda ushauri wenu kwa vijana ambao haswa wanaingia kwenye siasa wakati kama huu. Je, unaweza sema nini ushauri wako kwa vijana, haswa vijana wa Gen Z?
Jana hapo wanapoingia kwa siasa wakati huu hii ni haki ya kila mtu, lakini vijana waheshimu wazee na watafute msimamo wao wakae, waache kulaumu laumu kila kitu, watafute mwanzo. Kama sisi ambao vile tulikuwa vijana wakati wa ODM, tuliamua kukaa na hii chama chetu cha ODM. Kwa hivyo vijana wa saa hii waache kulaumu wazee na kuto nini, wakae pamoja, wapange mambo yao ya kisiasa. Wacha kutuambia hao ni Gen Z, wana ah, wao wana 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 hao ni sijui ni watu ambao wana wa viongozi ana nani. Unamwambiaje vijana watu wanatuambiaje hawana viongozi aje? Kwani hii nyumba ina mlango, ina dirisha? Wanatuambia hii ni nyumba, ina mlango, dirisha, hii ni nyumba. Kwa hivyo wajipange, waache kulia na wachukue kura na wachukue vitambulisho.
Asante sana kwa ushauri huo. Tukimalizia swali la mwisho ni je, miaka 10 ama miaka 5 kutoka sasa hii chama cha ODM kitakuwa wapi?
Vile narudi na nikwambia vile mtangazaji atakwambia, chama cha ODM ni chama cha wananchi ambapo ni sisi, na chama kama chama kitapatia tu mwelekeo mzuri na uongozi wazuri, manake chama kimekuwa kikichagua watu tu hivi hivi, mpatie huyu tikiti, huyu patie tikiti. Wale watu wazuri ambao walikuwa pengine wa chama wanafaa kuingia kwa chama hawapati nafasi. Kwa hivyo upande hiyo naye chama irekebishe hiyo tabia. Kama ni hapa grassroots, hapa chini hapa shindani, chama kifuate sheria, mtu ambaye wananchi wanataka, sio ati yao chama anataka huyu, wananchi wanataka, chama kitaendelea tu vizuri.
Asante sana. Nikirejelea kwako ambako bila shaka tunauliza kwamba ushauri wako kwa vijana Gen Z ni gani?
Sawa, nini vijana ile nafasi wanakuja ile next ndio hao wase wakitoka vijana ndio wanaingia, lakini wasikuja na fujo, watulie, wajue vile, kwa sababu wanasema wamesoma, tunajua wamesoma, wangojee wasema vile wametengeneza, au waanzie mahali wasee watawachia, sio watataka kutoa leo ndio waingie kesho. Hata sisi tulikuwa vijana tumesubiria mpaka dakika ya leo.
Asante sana. Kumbuka ni katika mitaa ya Pipeline ambako tumekuwa tuna mahojiano ya wananchi mbalimbali wakiangazia biashara ndogo ndogo pamoja na chama cha ODM ambacho ni chama ambacho kimekaa katika uongozi kwa takriban miaka 20 sasa. Asanteni sana, mimi naitwa Fanuel Shikuku, hadi siku nyingine tukiwa tu tunaangazia mambo mbalimbali. Asante sana.